Hello to our PMTV Sporty fans. Welcome to another episode. A lot really happened over the weekend. Shujaa got promoted to the HSBC series, but our main focus today is Shabana versus Muranga Seal. Over the weekend, we traveled all the way to Kisii to attend Shabana versus Muranga Seal, a game that Shabana won. And then we got to speak to the fans. They had a lot to say before the game and after the game. And also, we get to see how Shabana performed. Some of them, the vibes were high and everything. Kisii is a good land, land of beautiful people and land full of rain. But just to remind you that this episode is brought to you by playmaster.co.ke. Also remember, you can deposit 555 shillings. You can play our midweek spin wheel. And then lastly, just to remind you that in as low as 1 shilling, you can place your bets and maybe, who knows, you might be our next millionaire. Enjoy today's show. Get to hear what the fans had to say pre-game and post-game. Have fun and see you on the next one.
Kwa majina naitwa Clinton Marita kutoka maeneo ya Ngararo.
Majina ni Steven Ramet.
Naitwa Tyson Nyambane. Game ya leo na expect a win of 2-0.
Kwa majina mimi Johnson Oturi, member wa Shabana kutoka Thika Road Branch.
I'm Ivan Swesmore, a fan of Shabana Diehard.
Unaona aje hiyo game?
Game tuna win na tunawapiga bao tatu hivi.
Leo naona Shabana itashinda in 2-0. Pia naona leo at least kuna ile morale. Just expect to win a game today.
Mi kwa game ya leo na expect to win. Though kwa game ukienda unafaa kuwa na mindset tatu, but mi kwangu saa hii mindset yangu ni win. So kwa game yangu ya leo I hope tutashinda 3-1.
Muranga Seal being a community club like Shabana, it's going to be a tough game. But to our hopes, we are hoping for the best. Being our home ground, we hope for the best. But Muranga is not an easy team to beat.
Shabana, Mozzart Bet, Shabana wanafanya poa sana. Teams nyingi zile tunaweza sema teams zenye zingekuwa threat zimetolewa. So do you think mtabeba Mozzart ndio mrepresent Kenya kwa CAF?
Mozzart nayo hiyo tumeenda nayo, si kitu ya kupatisha, kitu iko hiyo tumeenda nayo.
Mozzart Cup nayo ni yetu. According to Harambee Stars, tuko chini msee, tuko chini vibaya sana. Even selection iko down. We need to improve on that.
Mozzart tulijipanga kutoka kitambo and I'm a bit sure tutabeba hii cup.
According to me na vile kikosi imejipanga, naona tutashinda hii leo, itakuwa yetu.
So mtashinda Mozzart?
Tutashinda hiyo naye ni yetu leo. Yeah.
Uwanja inaweza kuwa factor yenye ita determine mwenye atashinda hii game, juu nikiangalia sioni ni kama hiyo uwanja iko in good condition.
Uwanja, but unajua tumezoea hapa Kisii mvua ni mingi, so tumezoea kucheza na mvua, itabidi tujikakamue na tutashinda.
Naweza changia, lakini mvua ikiwa haijanyesha, Shabana hapa wanacheza poa.
Unaweza kuwa na any expectations za coach wenyu mpya?
Yeah, I think from the start ama the beginning vile niliona huyu coach is a good coach. Wacha tumpe time juu unajua kuchukua timu katikati ni ngumu, but atajel najua, yeah.
It's going to be a tough game for him, but all the best for him. Being as an assistant coach, we hope he has the ideas for our former coach. Mr. Okidi was our best coach. He went due to the lines that can't be discussed here, but we are hoping for the best.
Issues that cannot be discussed here.
Now that he has criteria from our former coach, we hope he also to do the best.
Shabana have not won the last three Premier League games. You lost here versus Kariobangi Sharks. Then you went away, you lost to Gor Mahia. Do you think that the boys will use this game as a wake-up call?
Yeah, we are hoping to recover. We are hoping to recover. That's why we are hoping for our best. So now that we have lost for the three last games at home, for today's game, we hope for the best, and we are hoping we are going to win.
It's the first game for your new coach playing at home. So what are your expectations?
My name is Martin Kahia. Tuko hapa PMTV. Leo tuko game ya Murang'a Seal, ya Shabana versus Muranga Seal hapa Gusii Stadium. Ni game naweza sema leo tuna lack our one of the most important player for Muranga Seal this season, Dennis Munyovi. Ameaccumulate 5 yellow cards na leo hatakuwa kwa squad, which ikiwa game yake ya kwanza kumiss itakuwa noma sana hapo nyuma, but I hope Mbiaka amekuwa stable, amekuwa akipata minutes pia. Mendy amekuwa poa hii season.
So that duo, if they do as well, hapo nyuma naona tunaweza kuwa successful kuweka hata clean sheet. But so far opponent number one ni Grau. Na si ucheza possession football. So to me sioni Grau iki kama itatufavor that much ikiwa opponent number one. Though pia Shabana hata kuwa favored na hiyo Grau, though mi huona nikawa ucheza ball yao ma long ball sana, haweki ball chini. Ni game tuseme ni tricky. Nimeona Mulama amerudi kwa squad, pia Osama ameenda na amekuwa akisaidia huko kwa offensive, huko kwa wing, na sijui itakuwa aje, but hopefully Musebe naona amepanda, Omulama akaingia hapo nyuma. I hope Musebe amekuwa na game poa sana. He's playing good. Michael Macharia has improved a lot na amefunga mabao mawili yakifuatana. Waithera hii mwezi hajakuwa poa sana, though ametoa assist game ya KCB for an equalizer, sorry. And so hopefully Waithera atapata bao endelee kufunga 16 ama 17 ama 19 goal against Shabana. Ni game ngumu, naweza sema Murang'a ni timu yangu, but hopefully we shall win, though itakuwa game kind of tricky ukipiga hesabu Shabana wametoka kuliza. So all the best to Muranga Seal. Tupatane game ikiisha tuone kama kitu nilisema, nilikuwa najua kitu nasema. Asante.
Like mimi niko na expect McCarthy atafanya ni kungoja achukue mtu kama Waithera forward, lakini watu walipeleka hapo kama uliwatch hiyo game Odada vitu walipeleka hapo, kuna kupiga paneka haifai. Then leo tuko game ya Shabana, mimi ni wa Muranga Seal, na expect tupige Shabana mbaya sana leo.